Shirika lisilo la kiserikali la Door of Hope Tanzania lenye makao makuu yake hapa mkoani Mtwara limetoa mafunzo kwa viongozi mbalimbali kuhusu maendeleo ya vijana. Mafunzo hayo yamefanyika katika ukumbi wa Chama cha Wafanyabiashara, Wakulima na Wenye Viwanda mkoa wa Mtwara TCCIA. Faida Online TV tumekuandalia taarifa ifuatayo. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na kucomment channel yetu ili uendelee kupata habari zetu kusini mashariki mwa Tanzania. Hakika sisi ni watu wa field. Baki nasi.
Kwa majina naitwa Isaac Dawa, ni afisa ufuatiliaji na tathmini kutoka shirika la Door of Hope Tanzania. Door of Hope Tanzania kwa kushirikiana na MSOAPO na shirika la kimataifa la ERC tunatekeleza mradi wa Kijana Kwanza unaolenga kuimarisha ushiriki wa vijana kwenye masuala mbalimbali ya umma, lakini pia kuimarisha mahusiano baina ya vijana na viongozi wa serikali. Na siku ya leo tumekuwa na mafunzo na viongozi 40 wa serikali na wasiokuwa wa serikali na wadau mbalimbali katika mchakato mzima wa maendeleo ya vijana. Mafunzo hayo yalikuwa yamejikita katika mada kuu ya vijana na maendeleo. Na tumeweza kuona kabisa kwenye mchakato wa maendeleo tumeweza kujadili na wadau kwamba kwenye mchakato wa maendeleo wa vijana yanapitia katika hatua kuu nne. Kwanza kabisa ni maandalizi ya vijana. Maandalizi ya vijana kwamba vijana waandaliwe wajue hali halisi ya jamii yao husika, ikiwemo changamoto zinazokabili jamii zao, lakini pia na fursa walizonazo kwenye maeneo yao kama vijana, ambapo wanaweza kutumia zile fursa kutatua changamoto zao mbalimbali ili kujiletea maendeleo, lakini pia kuleta maendeleo kwa jamii husika kwa ujumla. Lakini pia tukaona pia kwenye mchakato wa pili katika maendeleo ya vijana ni ushiriki katika uandaaji wa mipango ya utekelezaji wa changamoto zao. Hapa tukaona kwamba vijana wana mchango mkubwa na wana umuhimu wa wao kushiriki katika nyanza mbalimbali za mipango, lakini pia katika hatua mbalimbali za kuhakikisha kwamba mipango inayopangwa inaakisi mahitaji halisi ya vijana. Lakini pia kwenye hatua ya tatu tumeenda kujifunza kwamba katika utekelezaji wa miradi mbalimbali, lakini pia katika utekelezaji wa changamoto za vijana, vijana ni muhimu wa wao kushiriki ili kuwepo na ule umiliki wa ile miradi, lakini pia kuleta uhalisia na kuakisi mahitaji halisi ya vijana. Lakini mwisho kabisa tumeweza kujadiliana na wadau na kukubaliana kwamba vijana waweze kuhusishwa katika mchakato mzima wa ufuatiliaji na tathmini wa miradi mbalimbali inayotekelezwa kwenye maeneo yao. Hii itaweza kusababisha vijana kuweza kuona hali ya ushiriki kwenye masuala mbalimbali ya maendeleo na kuweza kumiliki miradi, lakini pia kuweza kutatua changamoto zao wenyewe bila kusubiria serikali iwafanyie, kwa sababu wao ndio watekelezaji wakuu wa maendeleo ya vijana.
Kwa majina naitwa Mariam Kaniki, ni afisa ustawi wa jamii wa Mtwara DC. Mimi ni mmoja kati ya watu ambao tumehudhuria mafunzo ya shirika ya Door of Hope kuhusu ushirikishwaji wa vijana kwenye mchakato mzima wa maendeleo. Katika miaka hivi karibuni tumeona vijana wakiwa wameachwa nyuma kwenye programu mbalimbali za maendeleo. Kwa hiyo shirika hili limeona lianzishe mchakato au mafunzo na kujengeana uwezo na kuona namna gani ya kuwahusisha vijana kwenye shughuli nzima au kwenye mchakato mzima wa maendeleo. Vijana wanatakiwa kama sehemu ya taifa na ndio nguvu kazi ya taifa kwa sasa, ukichukulia takwimu za sensa iliyopita. Kwa hiyo wanatakiwa washiriki kwenye mchakato mzima wa maendeleo, waibue changamoto walizonazo wao kama vijana, lakini pia changamoto za jamii nzima, lakini pia wahusishwe kwenye kuprioritize zile changamoto, na unapokuja swala la kwenda kuimplement namna ya kutatua hizo changamoto, wahusike kikamilifu kwenye kutatua hizo changamoto, wasibakizwe nyuma, wasihusishwe kwenye kuzibainisha changamoto na michakato mingine inapofuatia wanaachwa nyuma. Hiyo inawafanya waone kwamba zile miradi ambayo inaletwa kwa ajili ya kutatua changamoto kwenye jamii sio ya kwao au wao sio sehemu ya ile miradi. Kwa hiyo wanakosa ushiriki wa kutosha wa moja kwa moja.
Mtazamaji wa Faida Online TV, mapambano haya yanayofanywa na shirika la Door of Hope Tanzania kwa kushirikiana na shirika la Umoja wa Mataifa la ARC kwa vijana ni wazi kuwa yanaenda kukomboa kundi hilo muhimu katika jamii. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Naitwa Karim Faida na hii ni Faida Online TV.